Yeah. My name is Kevo Mnyama Mnyama Mnyamwezi, muhuni falo safi, si ndio? Kama nilivyokuambia, natokea Asili Yetu TV. Kama hujawahi kunijua vizuri, naitwa Mtoto Mbeya katika vipindi vyangu. Oya, sikia. Najua niliwaambia nitakuwa na udhamini mkubwa. Sasa hivi nipo na udhamini wa FM Vunja Bei. Ni muuzaji wa vifaa vya umeme, si ndio? Najua unajiuliza nitapata wapi nyaya za umeme? Nitapata wapi betri? Oya, pita FM Vunja Bei. Namba zake za kawaida ni 06 28 06 21 22. Anapatikana kwa namba za kawaida hapo, unaweza kumtumia SMS mkachati mkabonga, si ndio? Oya, unaweza kumpata kwa WhatsApp. Sasa nango WhatsApp unaweza kanitumia mzigo. Oya, mzigo tumia kwenye namba hii hapa ni 07 42 70 12 60. Naitwa Kevo, mtoto Mbeya, mtoto mdogo lali na pesa. Nipitie katika mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Asili Yetu TV. Oya, pita YouTube, usisahau kusubscribe, like, comment. Oya, tunapita na comment zako, tutaweza kupiga mastori zaidi na zaidi. Oya, naitwa Mtoto Mbeya, nipo na Uncle J. Name is Kevo, K V O O H, inasomeka kama Kevo. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia katika vipindi vyetu, tunatumia Asili Yetu TV. Oya, kaa hapo hapo, usitoke, usisahau kusubscribe, comment, like, na nitapita na comment zako na tutazungumza mengi mengi na mengi zaidi. Leo nipo na mweneno kabisa. Bro, ni aje?
Kama kawa mzee, nakuaje?
Sana bro.
Shwari, maisha vipi?
Good good.
Naona tumekutana leo.
Naona sio kinyonge.
Yeah, sio kinyonge.
Mambo yanaendaje?
Mungu mwema mzee, tunapambana.
Game la muziki linasemaje?
Kama unavyoona mangoma nini safi.
Na nimefuatilia fuatilia baadhi ya kazi zako nini. Naona sio kinyonge. Na pita pita zangu nimegundua kusema wewe ndo msanii ambao unaongoza kwa show hapa mjini. Na hizi show kwako je, zinalipa?
Show tunafanya, namshukuru Mungu. Unajua unapofika wakati watu wanakupokea, unafanya show, watu wanakuja, wanalipa viingilio, wanafanya. Ni kitu kikubwa, ni bless. Siangalii sana na siwezi kujibu kama inanilipa au hainilipi kwa sababu mimi bado nakuwa. Kwa hiyo inshallah one day itatulipa zaidi.
Okay. Kwani wewe game ya Njombe unaionaje? Game ya Njombe unaionaje?
Game ya Njombe kwanza inakuwa. Game ya Njombe inakuwa, inabadilika sana. Unajua mwanzo ilikuwa ukishakuwa msanii hata ukipanda stage kubwa labda kwa mfano mwaka 2019 kama sio na 20 nilipanda stage ya Harmonize siku moja Tabata pale. Wakati napanda ile stage, jamaa presenter I mean, alikuwa ana host ile show pale, akasema namleta msanii kutoka Njombe, watu walizomea sana. You understand? Hii inamaanisha kwamba game ya Njombe imekuwa kama game fulani ya wapolipoli, watu ambao hawajui wanachokifanya au labda wako chini sana. Lakini sasa hivi kama unavyoona tunafanya show, watu wanakuja, wanajaa, wanalipa, lakini wafanyabiashara wakubwa wanainvest, wanaweka nguvu zao kwenye kazi zetu. Naweza kusema tunakuwa, sio mbaya sema kweli.
Support ya mashabiki unaionaje?
Kwa upande wangu ni beta sana. Nadhani sasa mashabiki wa Njombe na nyanda za juu kusini kiujumla wameanza kufahamu mziki mzuri ni nini, mziki mzuri ni upi, msanii anatakiwa kuwaje, anatakiwa kuwa na nini. Kwa hiyo napata support kubwa sasa hizi, najiona nakuwa mkubwa, na ni kitu ambacho nashukuru Mungu sana, nashukuru sana mashabiki zangu.
Ni kweli. Na watu ambao hawajawahi kukuona, hawakufahamu, wewe unajishughulisha na nini au unafanya na nini katika hii?
Yeah. Na okay. Okay, kwanza niwaambie mashabiki zangu na wale ambao hawajawahi kuniona. Mimi naitwa Kavo, Kavo mnyama mnyamwezi kabisa. Munifando safi hapa, smart boy, Nyasa boy, a boy from Nyasa, au sio bwana? Mimi ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, nafanya music, naimba. Ukiachana na masuala ya muziki na vitu vingine, nafanya maisha mengine. First watu wanatakiwa wajue kama mimi ni mhudumu wa saloni ya kike. Mimi nasuka, napamba harusi, nafanya nini, kwa ni vitu ambavyo navifanya nje ya industry. Lakini sana nimebase kwenye sanaa, kuimba ndo kitu ambacho ndo kazi yangu kuu.
Yes.
Kumbe unajishughulisha na baadhi ya kazi tofauti na mziki, si ndio?
Yes, ndio.
Kuna watu ambao wanaamini kuwa mziki ndio kila kitu, yaani hawafanyi kazi. Unawashauri nini hao watu hao? Maana wanaamini kama mziki kama kwao ndo kila kitu, hana kazi nyingine tofauti na mziki. Hivi wewe unaamini katika hiyo, yani kusema hivi nikifanya mziki naweza nikatoboa bila kazi?
Sio mbaya mtu kuamini kwenye ndoto zake, kwenye kipaji chake, lakini kwenye level ya kukua hauwezi ukasti kwenye kitu kimoja, kwa sababu mziki ni probability. Mziki unaweza ukafanya, unaweza ukaenda, unaweza usiende. Kwa hiyo katika mziki bwana ni kama kitu fulani umebeti, kama kamari. Sasa kamari ukishaliwa maana utakuwa umeanguka kwenye maisha. Sasa ili usianguke ni vizuri kuwa unafanya vitu vingine huku unafanya na muziki. Muziki unatulipa ni kweli, lakini unaweza kufanya biashara nyingine nje ya muziki zikawa zinakuingizia fedha ambayo inakusaidia kucontrol muziki na kujipush mwenyewe kwenda mbele. Kwa hiyo nawashauri kama unafanya muziki usistiki kwenye muziki peke yake. Fanya na vitu vingine ambavyo vitakusaidia, yani vitakuchochea kukua kwenye game yako. Yeah.
Okay, fine, nimekupata vizuri. Je, we katika game lako kuna mtu amewekeza au una meneja au ndo sisi tunapiga huku saluni afu hela hizi tunapeleka huku, au ndo sijaelewa hapo, yani kwako wewe game linaendaje endaje hapo, una meneja au ni wewe unajipambania?
Nyuma yangu kuna Me and You Entertainment. Me and You Entertainment ni watu ambao wameamini, wamemuona Kavo, wameamini kwamba ni mtu tunaweza kuinvest kwake na akasogea. Wananisupport katika namna tofauti. Katika hao kuna wale ambao wana uwezo mkubwa wa kuangalia watu, kuna watu kutoka media, lakini kuna watu ambao ni matajiri tu, mtu ana fedha zake anaamua tu kuhivyo. Siwezi kuita ni official management, haijawa official bado, lakini kwa sababu wananisupport naweza nikasema wao ndio wanaosababisha kumuona Kavo popote anakoenda. Kinachofanikiwa chochote ni wao kwa sababu ya nguvu ambayo iko nyuma yangu. Kwa hiyo sio official management, na mtu yote anaruhusiwa kuja kuinvest kwa Kavo kama ataona inafaa. Lakini sio kwamba ndo nafanya kila kitu mwenyewe au labda nachukua hela ya saluni ndo inasukuma kila kitu. Sio kweli, wapo watu wana invest. Yeah.
Ni katika ukitaka kuwa na management sasa, unataka mtu anayetaka kumanage awe na vigezo gani ili aweze kufanya kazi na Kavo?
Yeah. Kwanza kabisa amini kwamba mziki ni biashara. Nahitaji mtu kama anakuwa manager, anafanya management kwa Kavo, aamini kwamba mziki ni biashara, kwa sababu mtu hawezi akaweka fedha yake wakati hajui fedha yake itarudije. Watu wengi ambao wamebarikiwa kuwa na fedha hawajui kama mziki ni biashara. Yaani ukimwambia bwana mziki ni biashara kubwa, anakuaccept sawa mziki, lakini kivipi? Yaani haelewi. Kwa hiyo natamani kuwa na management na mtu ambaye atakuwa angalau anauelewa kwamba unapata fedha ya muziki kupita hivi. Kumbe ukimwona msanii anaimba, kumbe fedha anapata pale. Kitu ambacho naamini watu wengi sana, jamii kubwa hawaelewi kwa sababu yamekaa kiteknolojia zaidi. Lakini awe amefanya maamuzi yale ya kutoka ndani. Unajua pia kuinvest kwenye mziki ni imani. Kwa hiyo anatakiwa awe ameamua mwenyewe kutoka ndani, bwana mimi na invest hiki alafu vitu vingine viendelee. Lakini asiwe peke yake. Mimi siamini katika timu ya mtu mmoja. Kuwe na watu wengine ambao yani awe tayari, niseme awe tayari kushirikiana na watu wengine ambao wapo kwenye industry na wana run industry kiujumla. Kwa ni hivyo. Mtu anadhani akiwa na vigezo hivyo nampokea na kuwa manager, safi kabisa.
We ulipoangalia unaona muziki unalipa?
Mziki unalipa sana. Mziki unalipa sana. Kwa level yangu mimi, kwa level ya msanii kama mimi, nikikwambia mziki unalipa, amini kwamba akina Harmonize wakuambieje.
Yeah.
Mziki kweli ni fedha nyingi. Lakini kama nilivyokuambia kwamba bado wasanii tuna kazi ya kujua mziki ni fedha nyingi kivipi. Wewe mwenyewe umeshuhudia show ya mwisho niliyoifanya, nilifanya Milimani pale.
Kuwa kubwa sana.
Niliandaa bucket ya watu 200 wakajaa. Viti pembeni vilikuwa karibu 180 vikajaa pia. Watu wengine wakaja wakakaa nje. Kwa hiyo wale watu hawajaja bure. Wale watu pale kuna watu ambao waliweka fedha zao, kuna watu walikuja kwa ajili ya support, lakini hata walikuja pale kwenye support pia walitoa fedha zao nyingi. Umeona? Kwa hiyo nikisema kwa sasa kama kwa level yangu mimi napata fedha hiyo, hebu imagine kwamba Harmonize amekuja Njombe, angepata watu wengi kiasi gani? Kwa hiyo ukisema muziki haulipi sio kweli. Muziki unalipa na muziki ni fedha nyingi, lakini wasanii tunatakiwa kuangalia njia sahihi ya kuipata hiyo fedha ya muziki. Sio tuishie kuongea tu muziki ni fedha wakati tunakufa njaa mtaani, na kwa sio.
Okay, fine, hapo nimekupata. Kwako wewe kama wewe sioni makolabo na watu sioni kabisa.
Unafuata vigezo gani mpaka mtu umpe kolabo au akupe kolabo?
Ili anipe kolabo natakiwa nione impact. Ili anipe kolabo, yani mimi nimeshirikishwa kwenye wimbo wa mtu fulani, natakiwa nione impact na effort zake. Huyu mtu anaamini kwenye mziki, anapambana, anaweka ile nguvu ya ukweli, sio ile ya maneno maneno. Mtu kweli bwana, huyu mtu anapambana. Mtu anayepambana na unaona kabisa mtu anahitaji support yangu, mimi sijawahi kuwa mchoyo. Lakini ukiangalia artist wengi wa Njombe ni watu ambao wanafanya mziki kwa kujaribu, yani anajaribu, hana uhakika na anachokifanya. Kwa hiyo kwa sababu anajaribu, maana yake hana plani sahihi, hana watu sahihi, anafanya tu kwa kuhisi kwamba ana uwezo. Sasa dunia imeshatoka huko. Kwa hiyo mtu asipokuwa ana uhakika na anachokifanya, mimi simpi kolabo yangu. Ndio maana Njombe kolabo yangu anayo mtu mmoja tu, anayo Snaila, na yenyewe ilitokea tu yani kwa bahati mbaya sana. Wala nisiwe mnafiki. Ilitokea bahati mbaya sana. Nje ya hapo sijampa mtu yoyote kolabo yangu.
Na katika kupita pita nasikia ile kolabo ambayo ulifanya na Bwana Snaila ilileta ugomvi fulani.
Yeah.
Inaonekana Kavo katika historia nilizopita pita, Kavo unavimba sana. Hivi ni kweli au ni maneno ya uvumba sana? Yani ni mtu sana unavimba sana.
Kila mtu ana tafsiri yake katika neno kuvimba. Kuna kuvimba alafu kuna kujua thamani yako. Mtu ukijua thamani yako huwezi kuichezea kwa sababu nimeipata kwa shida.
Yeah.
Mtu akitaka aichukulie thamani yangu kijinga kijinga tu kwa sababu nisipofanya atasema Kavo anavimba. I just don't care. Mimi sijali kabisa. Mimi ni mtu ambaye najua thamani yangu. Kwa hiyo ili nifanye collab yako lazima tukubaliane. Sasa nilikutana na Snella, tunaenda kwenye scenario ya Snella. Snella tunaona studio.
Yeah.
Yeye ameenda kwenye issue zake na mimi nimeenda studio kwenye issue zangu. Yeye ndo katangulia. Kama mtu alikuwa anataka collab, nitegemea kwamba amepiga simu, Kavo, nenda studio tuweze tunaomba collab tufanye hivi na hivi na hivi. Mimi nimekuja kwa bahati mbaya. Nakuja ananiambia tia verse ya pili. Nikamwambia sifanyi hiyo biashara. Aya, unavimba. Nikamwambia hapana, mimi sivimbi. Mimi nimekuja kwenye deal zangu naona deal zako. Kama kweli ulikuwa unahitaji Kavo afanye collab na wewe, ulikuwa unampanga. Bwana kuna kazi hivi na hivi, mimi nakuja naona kama inanifaa, tunafanya. Lakini hata hivyo sikumkatalia collab, ila nilimwambia ukweli kwamba wakati mwingine kazi kama hizi za dharura mimi sifanyi.
Ukafanya. Simu ziite kwanza.
Nimefanya hivi ili usije ukatengeneza hicho kitu cha kuona Kavo anajisikia, lakini bado akawa anajisikia.
Swala hilo nahisi kama lilitokea video yenu wewe na yeye ilikuwaje kwaje? Mbona nasikia kama ilishindikana, si iliwezekana?
Video aliniletea mtu loko. Aliniletea mtu loko wa kushoot. Sasa tunarudi pale pale, kila mmoja na brand yake. Yaani wewe ukihisi brand yangu ni ndogo kwamba unaweza ukaitumia unavyotaka, mimi naona brand yangu ni kubwa, naweza kuilinda. Kwa hiyo ameniletea mtu nikamwambia bwana yeye ni sawa, tuna collab inabidi tushoot. Lakini kwa mtu huyu ambaye umeniletea, hata ukiangalia kazi zake zilizopita, sio mtu akusema mimi nitakaa tuna shoot. So kweli, kwa sababu ni kazi ambayo utaishoot afu hamna sehemu inaenda. Sasa tunafanya hivyo kwa nini? Yaani kama unafanya kazi ambayo haiendi popote, then what? Unafanya ya nini? Sasa tunatakiwa uachane nayo. Kwa hiyo mimi nilimkatalia, baada ya kumkatalia yeye akahisi nimemdharau. Yaani ni vitu vya kawaida kwenye muziki. Mtu mwenye uelewa angeelewa, mtu hana uelewa unaachana naye.
Katika kazi mliotoa ulisaidia hata kushare linki wakati ipo audio au ndo bado ukavimba ukasema
Aliachia ile kazi bila kuniambia.
bila.
Mimi nilikuta kazi mtandaoni. Na nadhani katika kazi zake zilizotembea imetembea ile pale. Kwa hiyo hata pale ilipofika mshukuru tu Kavo kwamba collab yake, kwamba kuna jina la Kavo pale, kazi imeenda kirahisi.
Ndo kazi iliyotembea kuliko kazi zake zote.
Yeah, of course, ka collab yake, I mean, aliachia EP nadhani kama songo ngoma 4 5. EP nzima ngoma pekee iliyotembea ni ngoma ya Snella na Kavo. Kwa ashukuru Mungu hata kwa jina langu ambalo amelitumia watu wamemfuatilia.
Okay, fine, nimekupata.
Yeah.
Na kwako wewe, yani pale kwenye swala point letu la kusema hivi, wewe vigezo vyako vya mtu wa kukushirikisha inabidi viweje mtu mpaka umkubalie collab iende kusema bwana
Awe tu serious.
hii kazi.
Awe serious, awe na kipaji. Yaani awe na kipaji, awe serious. Basi. Mtu ambaye yuko serious na kazi yake, mimi siwezi kumnyima collab yangu. As mimi pia unajua mimi pia sio Diamond. You understand? Mimi pia bado nakuwa. Kwa hiyo pia ninapoomba collab, mtu ambaye namuomba collab pia huwa ananiangalia hivyo hivyo.
Kwamba huyu dogo ni mtu ambaye naweza nikampa collab au simpi. Ndio maana huwezi kuona collab za Kavo nyingi. Kwa nini? Kwa sababu hata mimi ninapoomba mtu anakuchuja. Yaani artist huwezi kukumbuka kutoa collab tu na kila mtu, mtu akitaka umempa, mtu akitaka umempa, hapana. Kwa hiyo hata mimi pia naomba collab sometimes na nyima, naomba ndugu wangu jitafute, hujafika hapo.
Wewe kwenye ngoma zako kuna collabo
Yeah, nilifanya collab na Mr. Brew japo alitoa maneno machache sana na yeye mwenyewe hakupenda ile kazi tuachie. Nilimcheck nikamwambia brother nataka niachie hii collab, akaniambia bwana hiyo collab ni ya muda mrefu.
Baisa.
Of course nimefanya muda mrefu sana kama 2018 kama sana 19. Akaniambia collab ni ya muda mrefu afu sijaimba vya kutosha. Hebu tafuta ngoma nyingine afu njoo town tukae tutulie tu arrange kazi nyingine. Kwa hiyo hakupenda, lakini sasa ile kazi imekaa ndani tangu 2018. Ukishaiacha then what? Nikaona anyways brother hajapenda, kwa hiyo hatuwezi kushoot, lakini ngoja niachie tu iende. Kwa hiyo nikaachia collab ikawa imeenda. Na nashukuru Mungu inajitahidi, inafanya vizuri sana kweli.
Ndio collabo moja tu ambayo umeifanya.
Yeah, ni moja tu. Mimi niliachia collab moja tu.
Ah, okay fine. Na juzi kati hapo nimefuatilia katika baadhi ya interview zako.
Yeah.
Ulisema hivi tukimtoa je nani huyo Ibra Melody, hakuna msanii mwingine mwenye anakuweza wewe.
Yeah.
B2K hujamuona? Alafu kuna wasanii wengi hapa Njombe hivi, mbona kama wamekuwa mbele kwenye mafanikio yako, yani wapo, yani wana vitu zaidi yako, lakini bado kama umesema kwao, yani pale hamna chochote.
Yeah, niliulizwa na nilisema hivyo kwamba ukimtoa Ibra Melody na Kavo hakuna mziki Njombe.
Hakuna
Hakuna mziki. Yaani ukimtoa Ibra Melody ukamtoa Kavo hakuna mziki Njombe. Na Ibra Melody ni kama ameshift hivi.
kama wewe.
Ni kama ameshift, ameweka sana makao yake makuu Dar es Salaam, simuoni sana Njombe. Kwa hiyo niseme ukimtoa Kavo hamna mziki Njombe. Nikusema hivi sio naongea kwa kujinadi au nini. Yaani sijinadi. Nitakuuliza utaniwekea wasanii gani angalau watatu tu nishindane nao Njombe? Nitakuuliza wewe kama presenter kwa sababu wewe unakaa kwenye industry. Utaniambia B2K.
Yeah.
Haya, ukimtoa B2K nani mwingine?
Tumpe Kaisari.
Tumpe Kaisari. Kaisari ndo nani?
Eh?
Kaisari ndo nani?
Kaisari mfalme.
Sawa. Watatu
Tumpe hata Snaila.
angalau Snaila. Angalau hebu tufanye hivi, tufanye huyu Kaisari mimi simjui. Tufanye kuna B2K na Snaila. Sasa Snaila tusimuingize kwa sababu ukinifananisha mimi na Snaila ni matusi. Ukinifananisha mimi na Snaila maana tusimamishe interview, yani ni kosa. Mimi na yeye na Snaila hapana, hatuwezi kushare. Tufanye na B2K. Nimesikia interview yake juzi. Ameenda kituo fulani cha redio akawekewa interview ambayo mimi nilisema hivyo kwamba ukimtoa Ibra Melody na Kavo hamna mziki Njombe. Akasema tuchukulie kwamba upo kwenye gari halafu ukapita barabarani ukakuta watu wapo kwenye vibaskeli.
Kuna mtu yupo kwenye
Kuna haja gani ya kupita kuwasaidia? Kuna haja gani ya kusimama? Basi mimi nimwambie B2K na nimwambie mashabiki kwamba kitu pekee ambacho anakosea ni kujua kwamba kwenye mziki kuna kujua mziki halafu kuna bahati. Nilisikiza interview ya Edo Mnyama ambaye yeye ndo alisababisha B2K kuwa pale alipo.
Wana mja.
Alikiri wazi kwamba baada ya kuletewa kazi ya B2K alichana, alivunja vunja CD alitupa. Akajua kabisa hapa hamna kitu. Lakini baada ya kuombwa sana, baadaye akaona ngoja nifanye chochote. Ina maana kumbe kulishakuwa na watu mwanzo ambao wanaojua mziki, walishamuona hamna jambo. Kwa hiyo tuseme hivi, kwa sababu kipindi hicho Iringa town, yani mkoa mzima wa Iringa, kwa sababu Njombe ilikuwa bado iko Iringa. Mkoa mzima wa Iringa kulikuwa kuna mtu wa kuiwakilisha, ukiachana kina Malo ambao alikuwa tayari ameshasogea. Kwa hiyo ilimdondokea Zali. Lakini sasa hivi mashabiki watoke hata mashabiki 100 tu, waende wakachukue kazi za Kavo, chukua kazi ngoma kama Kamba, chukua ngoma kama Mashallah. Alafu nitafutie ngoma B2K ambayo inakuja inafunika. Toa ngoma moja ambayo Vanilla kambeba. Ngoma moja ambayo Vanilla kambeba, kwa sababu mule kimsingi Vanilla kambeba, sio uwezo wake, ule ni uwezo wa Vanilla. Toa uwezo wa Vanilla na hata hiyo ngoma ya B2K na Vanilla pia Alikiba asingeichezea clip, pengine isingesogea. Ni kiki ambayo Alikiba tu, Alikiba ni mtu ambaye anaujua muziki, yule ni star, anaujua muziki. Kwa hiyo anajua nikifanya hivi ni tobo. Amini kwamba ilikuwa haiendi popote. Kwa hiyo nataka mashabiki waelewe, ninaposema hakuna muziki Njombe namaanisha hakuna uwezo.
Kwa wasanii wa Njombe hakuna uwezo ukimtoa Ibra Melody na Kavo. Na ninaposema Ibra Melody kweli nenda kafuatilia Ibra Melody. Kakae msikilize. Yaani yule ni artist ambaye yuko full package.
Ukisema B2K hamna kitu, mbona kama ana hit nyingi sana anamwambie
Ana hit nyingi na bahati. Muziki sometimes ni bahati.
bahati.
Ndio maana nakwambia kipindi ambacho B2K anatambulishwa kwenye jamii kulikuwa hakuna msanii wa kubishana naye. Halafu kwa bahati nzuri ameweza kuimaintain hiyo. Lakini niulize kitu kimoja. Kwa level ambayo B2K anayo, alitakiwa aende kuliko pale alipo. Na kwa miaka ambayo amefanya muziki. Mimi nipo kwenye game sasa hivi, sasa hivi wanaposema bwana Kavo na B2K, mimi kwenye game hata miaka 3 sijamaliza bro. Lakini B2K yupo kwenye industry zaidi ya miaka 8 anafanya game. Mimi nakwambia hivyo, mimi B2K anachia ngoma yake ya kwanza, mimi nasoma.
Sasa hivi wanaku
Ushanielewa? Lakini sasa hivi nakucompare. Hii sio ni bahati, huu ni uwezo. Watu wanakusikiliza, wanakuangalia kuanzia appearance, kuanzia capacity ya kufikiria, jinsi unavyoandika ngoma zako, production yako, anaona yes, mtu ana deserve. Ila tu tumemtambua nyuma ya B2K. Yaani alianza B2K ndo tukamjua yeye. Amini kwamba tungeanza mimi na B2K tukaanza kucompete, asingefika hata robo pengine ya nini. Nina uhakika na hilo. Na hata sasa hivi pia aombe Mungu, speed niliyokuwa nayo mimi nitakachokifanya, nikifanya mambo yangu ambayo na plan kwamba bwana 2024 na imeweza kwa staili hii, aendi kokote. Na namhakikishia kwamba nampoteza Njombe na kupromise kwamba nampoteza Njombe na nakuahidi kwamba town hafiki kwa sababu uwezo wake hawezi akahit town.
Hiyo inatu promise. Yeah.
Yeah.
Oya, kama mashabiki mnavyosikia mwenenu kabisa Kavo Mnyasa Boy anasema yeye amejipanga katika ile game, anataka aje kumpoteza kabisa B2K. Hiyo amepromise na amesema yeye, so mimi, si ndio? Okay, tuko sawa hapo. Je, unawaahidi nini mashabiki kuhusu hii game sasa unaipelekaje sasa wewe town unawaahidi nini? Tuone kama ndo umetoa EP, album sasa hivi ambayo ilienda kwa majina ya My Sound, si ndio?
My sound, yeah.
Umeitoa sasa hivi tuje kusikia tena magoma mwakani mengine, au ndo mwaka huu lazima tufanye jambo lingine? Na kazi sioni kama umetoa tu audio video, unatuahidi nini, unatupromise kivipi, tunaenda vipi hapo?
Yeah, nimeachia album inaitwa My Sound, ipo kwenye digital platforms zote duniani. Ukiandika tu Kavo My Sound, ngoma zote zinakuja pale. Nimesha shoot ngoma mbili. Nimeshoot Mashallah na nimeshoot My Sound yenyewe. Nategemea katika album kwa sababu album ilikuwa na ngoma 8 tu.
Na ngoma 8.
Na kwa bahati mbaya collab kubwa imekuwa ni ya Mr Blue tu na siwezi kushoot naye kama nilivyokuambia kabla. Kwa hiyo itakuja video ya My Sound na itakuja video ya Mashallah. Baada ya hapo tutaendelea ngoma nyingine. Ngoma ninazo nyingi ndani, hakuna haja kwanza kung'ang'ania ngoma zile zile. Yaani maana ya album haikuwa kitu kingine nje ya kuwadhihirishia watu kwamba mimi nina uwezo wanisikie katika sound tofauti tofauti, I mean tofauti tofauti. Sorry. Katika sound tofauti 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 nyingi. Wasikilize, waamini, wasikilize ile utofauti wa sound zangu zinazokuja. Kwa hiyo ukisikia ngoma kama Kibuyu, unasikia mule sound tofauti. Oya we ni mchizi wangu, tunashare vingi, unakuja kwangu, kumbe una date na mpenzi wangu, we ni K Kibuyu. Kuna sound nyingine kabisa mule. Lakini ukisikiliza nimekuona, nimeshindwa kujibana, nimekuja, ngoma kama Mashallah ni sound nyingine kabisa. Ukija kusikiza haso, si vijana tumeumbiwa haso, ili kuzipata fedha haso, kama sivyo takula kwa macho, ni sound nyingine kabisa. Kwa hiyo maana ya album haikuwa na intention nyingine zaidi ya kuonyesha watu kwamba mimi nina uwezo wa kufanya aina nyingi ya muziki na nina kipaji kile halisi, sio cha kujitafuta ile bana bana pua, hamna.
Okay, hapo
Ilikuwa ni hivyo. Kwa mangoma yako mengi, natoa video hizo mbili, then mangoma mengine yanaendelea kama kawaida.
sijakuona katika ngoma zako ukifanya tofauti na hizi R&B, Bongo Flava yetu.
Yeah.
Kuna utakuja upige hata singeli.
Ngoma Singeli ipo.
Ipo.
Ngoma Singeli ipo, lakini producer bwana alikataa ile ngoma. Akaniambia bwana, hii ngoma bwana kuna namna kama maadili yake kama tuibadilishe. Kwa hiyo ilikuwa itoke, ilikuwa ingie pia kwenye album, lakini ilishindwa. Kwa hiyo nikaona nadhani itakuja. Niwaambie tu watu Singeli nimefanya na inakuja.
Singeli ipo.
Ipo na inakuja.
Huyu Kavo tunamjua sisi ampiga singeli.
Huyo hapo.
Noma. Mapiano zimo, si ndio?
Piano zipo nyingi.
Zipo.
Piano ziko nyingi, Bongo Flava, I mean Bongo Flava iko nyingi, R&B zipo.
R&B.
Watu hawana shaka na mimi kwenye hilo. Labda muziki pekee ambao sijafanya niwaambie siwezi kufanya ni rap. Na yenyewe ikitokea B2K amefanya nitafanya pia. Ili nimuonyeshe kwamba bado uwezo wake.
Oya, hii ni hatari sana. Huyu kwenye game lake inaonekana sana hawako sawa sana na B2K, sijui tatizo ni nini. Na yeye anavyosema yeye ni mkali kuliko B2K. Je, wewe hapo utaacha komenti zako hapo chini, nitapita nazo na tutaweza kujua ni kweli huyu bwana Kavo. Naomba mkamfuatilie pale YouTube, anatumia Kavo, si ndio?
Kavo, andika Kavo, acha nafasi, andika mashallah. Ukiandika mashallah inakuja, au Kavo, acha nafasi, andika kibuyu. Zitakuja pale ngoma zote, album nzima, sikiliza, usisahau kusubscribe, au sio?
Pale amesema mtishe, tuone wewe ukazisikilize ngoma za bwana Kavo, alafu ukamsikiliza na B2K, alafu utaacha komenti zako hapo, mimi nitapita nazo, tutajua je, nani mkali, nani anajua.
Na niwaambie mashabiki kwenye kwamba nitakuwa najibu hizi. Kwa sababu mimi huwa naona. Unajua hata ile siku wakati nazungumza kwamba ukimtoa Kavo na Ibra mna muziki Njombe, watu ndo walimtagi B2K, sio mimi. Mimi sikumsema kabisa B2K.
Walimtagi yeye.
Mimi nilisema ukimtoa Kavo na Ibra Melody sioni mziki Njombe. Watu wakaanza kumtagi, na hawakumtagi yeye, walimtagi pia mabrother za Chris. Walimtagi sana za Chris na rap. Nikamwambia hey, za Chris na rap. Na za Chris ni mtu ambaye na appreciate kwa sababu yeye mwenyewe ukisikiza interview zake atakwambia bwana, yani kwa mfano alikuwa na interview moja ya kipindi, I mean radio moja pia hapa town. Akauliza bwana, hebu nitajie list yako ya wasanii. Aliniweka A list ya wasanii wa kuimba. Bwana, wasanii wangu wa kuimba kuna mtu anaitwa Kavo. Kwa hiyo of course yeye sio uwepo wake sio mwingi sana Njombe. Yeye yuko nje ya Njombe, lakini wanaangalia game ya Njombe na kwa sababu ndo brothers. Kwa hiyo wanaangalia game ya Njombe inavyotembea, wanalijua hilo. Kwa nadhani B2K hakuwaona. Kwa hiyo inatakiwa artist, I mean mashabiki ifike wakati wajue kutofautisha kati ya uwezo wa msanii na bahati. Yaani hawakufanya makosa kumpokea B2K mwanzo kwa sababu ndo msanii pekee ambaye aliweza kuhakikisha nyanda za juu kusini. Lakini wakawa wakijua kwamba kuna vipaji ambavyo vina uwezo, yani B2K akawa hajui kuimba.
Hujawahi kujifunza kitu chochote kupitia B2K? Yaani kusema hiki bro amefanya kitu. Je, yani kuchukua madini baadhi pale kusema huyu brother baadhi ya vitu ana kitu. Kwako unajifunza kipi kupitia yeye?
Tuna kamsemo kamoja kanasema hakuna mtu empty. Yani hakuna mtu binadamu ambaye hana chochote kile. Sio kama chochote hana, B2K anacho. Yani kuna vitu anavyo. Siwezi kumwambia atazidisha masifa. Kuna vitu fulani hivi anavyo, lakini havimfanyi, yani havitoshi yeye kuwa msanii mkubwa. Yani mimi nakuhakikishia, mimi na wewe tupo. Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uhai. Hakuna sehemu B2K anaenda ukiachana na nyanda za juu kusini ambako anafanya show. Kusema na Itoboy town anayowaza Itoboy sijui afike wapi, hakuna sehemu anasogea. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wake hautoshi. Hakika nina hakika kwa plani ambazo mimi ninazo nikizifanikisha nachukua nafasi yake vizuri kabisa.
Ila katika mafanikio yake naamini kusema tukiweka show moja hapa Kavo, hapa B2K, nani anajaza?
Amenitangulia kuingia kwenye game. Kama nilivyokuambia ana karibu miaka 8 kwenye game. Kwa hiyo mimi nikisema nijifananishe naye kwenye kwa sababu hapo, kwa sababu kujaza show maana yake ni kiasi gani unajulikana.
Mambo ya
Sasa yeye ameshaingia muda mrefu karibu miaka 8 na wakati huo wasanii hawapo. Mimi ndio kwanza mwaka wa pili wa tatu unautafuta. Kwa hiyo nikisema kwamba tuandaa show hapa na hapa nitategemea kwamba ni bato naye, nitakuwa sina akili. Lakini ule uwezo wa kuwa msanii. Na by the way hapo pia sio mbali. Mimi pia sinaendelea kukua na mimi pia naendelea kuwepo kwenye game, naendelea kufanya, ninaamini muda sio mwingi hiyo nafasi nitawaambia B2K tubato hapo. Yaani weka show na mimi niweke show.
Okay, fine.
Namkalisha vizuri. Tena vizuri sana.
Noma sana. Noma sana. Oya, kama tulivyoweza kumsikia bwana Kavo na ameweza kuzungumza mengi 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 mno, si ndio? Sasa tuahidi hapo kuhusu ngoma tusubiri au ndo mwezi huu tunaachia au ndo tusubiri kwanza mpaka hii itembee, ikifika maeneo fulani ndo ili tuweze kumaliza kabisa, umaliza kabisa hapo platform zako zote unapatikanaje hivyo yani.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii nimewaapproach kuhusu swala la collabo, wa ndani na wa nje.
Yani wa ndani ya Njombe, yani wa ndani ya nyanda za juu kusini na ambao wanatoka nje ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo nina program ambayo ilikuwa nadhani Mungu akiwema jioni ya leo nisafiri kwa ajili ya kwenda kumaliza baadhi ya kolabo ambazo naenda kuzifuata. Nikishamaliza hizo nadhani sasa video zitakuja kwa swali lako la kwanza. Na kwa kumaliza ni washukuru mashabiki zangu na wapenzi wote wa mziki kutoka nyanda za juu kusini. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi naitwa Kavo. Msichoke kunisupport, bila nyinyi hatuendi. Hakikisha unaingia kwenye digital platforms zote za kuuza mziki duniani, iwe Deezer, iwe Spotify, iwe iTunes, Pandora na popote. Andika Kavo, acha nafasi, andika Mashallah, au Kavo, acha nafasi, My Sound, whatever, utanipata.
Facebook tunatumia nini?
Hizi social medias kama Facebook, Instagram, TikTok, yeah, uko kote ukiingia andika naitwa ya Kiswahili kabisa, naitwa Kavo, naitwa Kavo, Kavo ya Kavo, naitwa Kavo.
Instagram, TikTok.
Kokote unanipata Facebook, Insta na TikTok.
Noma sana. Kama ulivyomsikia, unaweza ukapita katika Instagram, TikTok na Facebook ukaacha komenti zako pale. Amesema anaitwa Kavo, yani andika ya Kiswahili kabisa, naitwa Kavo. Ulikuwa na mimi it is Kevo, yani KVOO inasomeka kama Kevo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube yetu chaneli, comment, like, bila kusahau kushare. Oya, nyuma ya kamera tulikuwa na Uncle J.